Shule ya msingi ya Marula, kata ya Lugari, kaunti ya Kakamega. Hali duni ya miundomsingi ikiwa dhahiri. Ukosefu wa ua, kuwepo kwa sakafu za vumbi na kuta za matofali zikiwa kati ya tishio kubwa, kwani funza unawiri zaidi kwenye mazingira hayo.
Na shule za hapa vile mnaangalia hata madirisha hakuna, milango hakuna. Ukiangalia sakafuni pale chini ni mchanga tu. Sasa hata wanafunzi wenyewe wa hii shule labda watapatikana wengi wao pia wana hizo funza.
Ombuna alisema kuwa shule nyingi katika maeneo ya Lugari hazijafikia viwango bora vya usafi kama inavyohitajika na Wizara ya Afya.
Na tukiangalia vile madarasa zipo, tukiangalia hata mambo ya usafi kama afya, shule kama hii inafaa ikuwe ilifungwa kitambo.
Katika kampeni hiyo, takriban watoto 190 wametibiwa kutokana na mavamizi ya funza, huku boma 50 zikipulizwa dawa za kudhibiti kuenea kwa funza. Martin Anyonge wa shirika la Msalaba Mwekundu ameyataja maeneo ya Lugari kuwa katika hatari zaidi ya kuvamiwa na funza. Aidha, amesifia hatua za hivi karibuni za kudhibiti akisema kuwa visa vya uvamizi wa funza vimepungua.
Funza limekuwa tata sana hasa zaidi katika maeneo haya. Tuna Marula, Mahemas, Luanda Lugari, Maweni. Tulikuwa na cases nyingi, lakini tumekuwa tukifuatilia, utapata baada ya miezi 3 tumerudi kwa ground, baada ya miezi 3 tumerudi kwa ground, na kufikia sasa hivi tunaona angalau janga hilo linazidi kupungua.
Michael Nyongesa Makabila, na ambaye ni mhadhiri wa chuo cha mafunzo ya matibabu Lugari, amewataka wananchi wazingatie usafi kama njia ya kuepuka na hata kusaidia katika vita dhidi ya funza.
Permanent solution yenye kwa jiggers ni proper personal and homestead hygiene. Hygiene tu, usafi wa boma, usafi wa mwili, kutumia maji safi, hiyo tu.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la PMAC, Pius Masai Machi, amewataka viongozi kuwajibikia kazi zao na kusaidia jamii kupigana na masaibu yanayowakumba, huku akiitaka idara ya afya ya umma kusalia wima katika hulka ya kueneza injili ya hali bora ya usafi ili kuwaokoa watoto.
Wane wanasiasa, MCA wa hapa, MP wa eneo hili aweze kusaidia wananchi wa hapa, kwa sababu ukiona wananchi kama hawa wako hapa, watoto funza zinajamba kwenye mikono, inamaanisha kuna shida hapa sana.
Benson Choyo, Runinga ya Undugu.